Kuna usaidizi zingine zinakujanga na mambo yao. So this guy, you all know him, Shalkido. Huyu jamaa alikuwa tu fine, alikuwa tu hata kama alikuwa anateseka, he was okay. Then akakuja kwa social media akaomba usaidizi. Akasaidiwa na jamaa fulani. Unaona? Na huyu jamaa akambuy hadi motorbike, of which that was a very very good thing. Sasa after some time huyu kijana anapata ajali. And the same day anapata ajali, tena huyu jamaa wanasema walikuwa na yeye. Unaona? Sasa walikuwa na yeye, mi hii kitu ya huyu jamaa inanisumbua akili sana. Inanisumbua akili sana. But the way I'm reasoning, the way I'm thinking, kuna kama neno lakini haina mambo.
Wajua nyinyi wajinga mnaamini mambo ya uchawi na ushirikina sana. Kuna hii story ya Shalkido na Obinna. Nimesikia mjinga mwingine akisema ati mbona mnunulie mtu motorbike then mtoe kafara. So wewe na akili yako kidogo ama mingi unafikiri hiyo ilikuwa kafara? Unajua ni watu wangapi hupata accident kwa hiyo Thika Road? Unajua ni wangapi wewe? Eh? Ati mwingine nilikuwa nasikia akiuliza ati mbona ufanye video, because before na huyu jamaa apate accident walikuwa na Obinna na akawekewa nduthi yake mafuta ikajaa na akaenda. Sasa nimesikia hata mwingine akiuliza ati mbona angembeba na hiyo gari yake. So nduthi ilikuwa iko wapi? Kwa boot. Wajua vitu zingine mnaaminingi sijui I don't know whether you guys practice those things because it's like mnaamini sana. A normal accident saa mmeanza kupindua because somebody mwenye ako na influence ako involved. Huh? Kwani anatolewa kafara ako na nini? Huyu Shalkido? Sijui tu ndio ilikuwa anasaidiwa. Lakini nyinyi wajinga mmeanza kuamini ati ni ametolewa kafara. Ndio nini ifanyike? Ndio mtu apate nini? Hamwezi amini that a normal accident can happen. Lazima iwe kuna kitu. Ati mbona ukachukua video? Kwani Obinna alikuwa anajua hiyo kitu ita happen? Hizi vitu mnaamini sijui kama ni vile mmelelewa ama ni kwenu zinakuwa practiced. Because some of us wenye tuko na kichwa mzuri tunajuanga it's a normal accident. But mnaamini something happened. Ni lazima ikuwe premeditated. Aje accident. Mtu anaanguka nyuma na ati mbona mnunulie motorbikes then mtoe kafara. Acheni ujinga.
Shalkido, umenitusi umbwa, umenitusi vibaya sana, umenitusi sababu nilipeana advice. First of all, by the time I was giving advice, I gave my this advice, general advice on 26th of August. Story yako imetokea juzi juzi, and I was not targeting you, and I wouldn't do that. Secondly, we don't know each other on personal ground. Mtu hata tunajuana on personal ground ni Miracle Baby, at least you have interacted 1, 2, 3. But wewe hatujuani on personal levels, and it is very sad. It's very sad. Actually, what is worrying me is your attitude. Your attitude is so, so wrong, and you have to change it, because kama hiyo ndio attitude yako bro, lazima uchange. And you should thank God at least God amekupea second opportunity. Wakenya pia wamekupea another there's a second chance to wamekuchangamkia. There are many people out here that are suffering and have not got a chance for people to contribute into their life. I don't want to talk much about that, but I'm so worried. If that is your attitude, bro, you need to change it. In this particular phase, umepata second chance na watu watakusaidia na ni vizuri unasaidika. Kuna wasanii mi huongea nao on personal level na nimewaadvise tu, and my advice was general because I've been in the industry, bro, way even before you started singing. Nimekuwa uko behind the scenes nikiwork way before you got your fame, and I know there is one time you were in fame. I don't want to question what you did with your fame, but I will want to say, take this as a lesson, learn from your previous mistake and correct. And I'll tell you, wasanii wengi wako hapa nje wenye unaonanga, even the biggest that you know, they have a side hustle. Watu wanauza njugu. Unaona hizo kazi mnakuaga wasanii, mnasemanga famous, mnasema hii kazi siwezi fanya, oh siwezi uza njugu, oh siwezi uza mayai, siwezi uza smoky, oh siwezi endesha nduthi. Guys, Hizo kazi ndio zinaweka watu town. Wakisukuma usanii, hizo kazi ndio zinaweka, zinalipa bills. Mulamwah anakuwa na pikipiki zake, sawa. Tom Daktari uliona alianza kuuza maji. So siku anasema kwa ubaya, na kama ilikukwaza ndugu yangu, nasema pole sana. Lakini jambo langu la mwisho ningesema kwamba change your attitude na use your past experience to better your today and to better your future. Mi sina ubaya na wewe, na actually sina ubaya, na ndio ujue hata sina ubaya, nitakusaidia bado. Hata mahali niko nitakusaidia. Hujainiitisha msaada, nitakusaidia. Hiyo time ulikuwa unaumia, mi sikuwa, but nitakusaidia. Once I land in Kenya, I'll send you 20,000 in that number. Ikusukume mahali, but pole bro. But kama wewe tu ni mtu mpoa, take advice mahali unaweza. Alright? Have a good day. See you soon in Kenya, guys.
Mtu akitaka kufa huwa anajua guys. Nikwambieni kwa nini? Nita download hiyo video. Alikuja hapa akajitambulisha kama mnakumbuka, alikuwa anauza bag za mkononi za wanawake. Akauza zile bag na tukamchangia pesa akaondoka. Baada ya wiki kadhaa akarudi tena ameshikilia kisu kama mnakumbuka. Alishikilia kisu hapa hapa kwa live yangu, yani akaniambia anytime soon anajimaliza kama mnakumbuka. Nikamtoa nikamwambia no, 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 no. Usifanye hivi vitu hapa. Baadaye baadaye nikamkuta kwa MC Chris. Nikamkuta kwa MC Chris pale nikaona amerudi sawa yani. Kidogo kidogo alhamdulillah nikamkuta kwa Obinna. Yes, kama unakumbuka alisema atajiua hapa hapa kwangu, nikamwambia no, maisha Mungu anapanga, hakuna haja ya kujitoa uhai. So nilivyomwona kwa Obinna akifanywa interview na baadaye kuchangiwa akanunua pikipiki, nikaona ni jambo zuri yani. So taarifa ambazo zimenifikia jana, jana sikuweza kuingia live kama mnajua. So nikasema taarifa nitawaletea leo na tuendelee kumwombea yani. Sasa ghafla bin vu ndo mnaniambia amefariki dunia yani. Ndo naangalia hapa tena nimeconfirm hayuko tena yani. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake. Bado ni kijana mdogo, ameacha mtoto. Ya. Nakumbuka paki niambia na mtoto kama mnakumbuka. Kifo ni fumbo siku zote yani. Kifo ni fumbo, Mungu amlaze roho ya ailaze roho ya marehemu peponi yani.